Asante sana mtumishi wa Mungu Bishop Amani. Mungu akubariki sana pamoja na kanisa zima. Asanteni sana kwa kunikaribisha kwenu. Na kweli kabisa kama neno la Mungu linavyosema, nasema msiache kuwakaribisha wageni, kwa sababu wengine wamewahudumia malaika pasipo kujua. Nilikuwa jana nilivyoamka asubuhi, nilikuwa sikutegemea nitakuwa hapa leo kuhubiri neno la Mungu. Lakini Roho wa Mungu akanikumbusha mtumishi. Akaniambia mpigie simu mtumishi umjulie hali. Asubuhi nikachukua simu nikapiga. Simu yake ilikuwa haipatikani. Basi nikaacha. Baada ya masaa machache akanipigia na niko hapa. Ni kitu ambacho hakikupangwa. Alafu jambo la ajabu ni kwamba unajua Mungu huwa anaunganisha watu katika njia ya kipekee ya ajabu sana. Miaka 8 iliyopita nilikuwa nyumbani, nikawa nimeona maono. Katika hayo maono nilikuwa nafundisha kikundi cha wanafunzi. Niliona kama wanafunzi 10 hivi, lakini sasa wote walikuwa ni weusi. Alafu katika environment ambayo ni ngeni sana kwangu. Nikashangaa sana hicho kitu. Haya, siku moja mwaka huu tukawa tunakuja na mtumishi mmoja, tunatoka maeneo ya huku kwa umeenda kuhubiri kule. Tukapita hapa, nikamwona mtumishi wa Mungu. Tukafahamiana. Akaniambia maono yake juu ya Bible. Mimi nikamweleza mimi nafundisha Bible, nimekuwa mwalimu kwa miaka mingi na mwinjilisti wa mataifa mbalimbali. Akasema napenda sana kufundisha. Akasema nitakukaribisha uje ufundishe. Mwezi wa 9 nikaenda, akanikaribisha nikaenda kufundisha kwenye Bible school kwa wiki kama moja. Kitu cha ajabu ni kwamba yale maono niliona miaka 8, ile scenario ile niliona miaka 8, nikaja kuiona mwaka huu. Ndio nasema ya kwamba maisha yako, maisha yangu yako mikononi mwa Mungu. Kesho yako anaijua Mungu. Utakuwa wapi mwaka kesho tarehe kama hii anajua Mungu. Utakuwa wapi miaka 10 ijayo? Na utakuwa unaongea na nani miaka 10 ijayo? Utakuwa na nini mfukoni mwako? Nani atakuwa mume wako au mke wako? Utakuwa wapi? Utakuwa umekwisha kwenda kwa baba huko? Kila kitu kiko wazi mbele za Mungu. Hivyo basi, jifunzeni kumwamini Mungu na kwa kumshukuru Mungu kila itwapo leo, na kutokujihangaisha sana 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 kufikiria mambo ya kesho. Shughulikia jambo lililo mbele yako sasa, na kile ulicho nacho hicho ndicho kinaongezwa. Hivyo mimi kuwapo hapa leo ni mpango wa Mungu kamili. Na kile Roho Mtakatifu anakwenda kukifanya kwenu leo, kimoja amekwisha niambia tayari. Jambo ambalo amekwisha niambia tayari ambalo nitakwenda kulifanya mwisho wa ibada hii.
Siku ya leo maombi maalum Roho Mtakatifu atatuongoza kwenda kuondoa mkono wa shetani katika maisha yenu, ili yale mambo yalikuwa yanajirudia rudia yanajirudia rudia yanajirudia, mwisho wake uwe ni leo. Kuna protoko yake, na hilo Roho wa Mungu anakwenda kulitenda siku ya leo. Mimi ni Bishop Irungu, nimekuwa Uingereza miaka mingi, miaka mingi kabisa. Familia yangu wako huko, mke wangu, wajukuu wangu wako huko na huduma. Nimekaa huko Uingereza miaka mingi, miaka 30. Nilikwenda nikiwa bado kijana kabisa, na maisha yangu makuu yote nimeipitia huko. Mungu akaniita huko, akanipatia huduma huko, akanituma katika mataifa mbalimbali kwa ajili ya kazi yake. Experience yangu ambayo nimeikusanya kwa miaka mingi, nyingine leo naenda kuwagawia, kwa sababu mengine ambayo naenda kuyasikia leo, kama mimi ningeyasikia miaka 30 40 iliyopita, ningekuwa mtu tofauti sana. Ningekuwa tofauti sana. Lakini mambo mengi nimejipitia, nimejifunza kwa experience, kwa kuyapitia masuala hayo. Tuombe. Baba, ninakushukuru. Ninasema asante kwa maana niko hapa Mungu wangu kukuwakilisha wewe. Niko hapa kuyatimiza yaliyo mapenzi yako. Niko hapa Baba kuwa msaada kwa watu wako. Hivyo Baba, sintajali kitu gani cha kusema wala kutenda, kwa maana nikijua kwamba kila niendapo huenda pamoja nami. Mungu wangu, ninakushukuru sana. Baba, ninasema asante nikipiga hatua moja nyuma na ukatangulie mbele. Mwenye Mwokozi wangu Kristo, na kushukuru. Utayari wako sasa ndio naotegemea, sio utayari wangu wala maandalizi yangu. Roho wa Mungu, asante kwa sababu saa zote uko pamoja nami kila nukta katika maisha yangu. Ninakuita Bwana wangu Yesu, ukaungane pamoja nasi na jeshi lako kuu la malaika, tukayatende yale yaliyo mapenzi ya Baba siku ya leo. Ninakushukuru sana Mungu wangu, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, na watu tuseme amen. Vita vya kiroho. Tuelewe ya kwamba tuna adui, na huyu adui amesimama kidete kupinga na kutupinga na kushtaki kwa Mungu kila iitwapo leo. Na ndiyo maana Biblia inasema kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Hivyo basi, vaeni silaha zote za Mungu mkapate kushinda siku za uovu. Shetani na majeshi yake wapo kutushitaki na kutupinga siku hadi siku, na tunahitaji mbinu na hekima za Mungu kuweza kumshinda. Bwana Yesu alisema imekwisha pale msalabani. Bwana Yesu akaondoa aina zote za laana katika maisha yetu kwa kuzigongomeza zote katika msalaba wake.
Lakini sasa mbona misukosuko bado inatufata? Mbona magonjwa yapo? Mbona laana zinafuata? Unajua, napozungumzia laana na maana vile vyote ambavyo ni kinyume na baraka za Mungu. Ugumba ni laana, magonjwa ni laana, umaskini ni laana, kushindwa vita ni laana, hata kurogwa napo ni laana. Na shetani hafanyi haya mambo kwa kukurupuka tu pup, kwamba anakurupuka naenda anafanya. Shetani anafata hatua za kisheria, anashitaki, anapata kibali na anashambulia. Nimesemaje? Shetani hakurupuki, anapeleleza, anagundua udhaifu, anashtaki, anashambulia. Na sisi tunafanyaje? Akishambulia tunashambulia vile vile, naye anashambulia tena. Matokeo yake kati ya 10 wawili tu wanashinda, 8 wanaangamizwa. Kwa sababu gani? Shetani alifuata hatua fulani, sisi tunapiga bila kufuata hatua fulani. Ni sawasawa kama vile kuchukua mamlaka au sheria mkononi mwako wewe mwenyewe, sio? Mimi ni mpiganaji na nimepigana miaka mingi. Kama kwenye vita vya kiroho mimi nadhani naweza nikahesabika humu duniani. Na kabla Mungu hajanituma kwenye hii vita vya kiroho, ilikuwa mwaka 90 nakumbuka. Nilijua ninaona nimemaliza, niliona nimefika na wala sihitaji zaidi. Nimeokoka, ni mchungaji mpakwa mafuta, Ninanena kwa lugha, nina karama za kiroho, niko safi. Nahitaji nini zaidi? Ni mtakatifu kulingana na jinsi ambavyo nilikuwa nimejipima mimi mwenyewe. Mama moja kutoka mji unaitwa Cardiff, Uingereza. By then alikuwa yeye ni mama, ananizidi labda miaka 20. Akaja huyo mama mzungu akaniambia, mwanangu, Mungu atakupeleka katika mataifa, lakini ukienda huko hivyo hutarudi, shetani atakuua huko. Nikasema, mama, kwa nini unaambia namna hiyo? Mama Makia akaniambia, mwanangu, wewe uko uchi. Kamwambia, mbona na nguo? Akasema, hakuna, wewe uko uchi. Sasa ni mama, mimi sikutaka. Nikasema, sasa mama, una maana gani kuniambia mimi niko uchi? Akaniambia, hebu fungua kitabu cha nini? Cha Ufunuo, nikuonyeshe umepungukiwa namna gani, na nikuonyeshe kwa sababu gani unahitaji kitu ambacho nataka kukuambia siku ya leo. Nikasema mimi sina neno, hebu tuende kwenye Ufunuo. Na afungua kitabu chake katika Ufunuo, nikuonyeshe nini yule mama aliniambia siku ile. Jambo la ajabu kidogo. You know? Yule mama akaniambia, mwanangu, uko uchi. Nikasema, mama, kwa vipi? Kwa vipi? Revelation 3 na mstari wa 17. Nitasoma kwa Kiswahili au mtu mmoja anisomee kwa Kiswahili mwenye speak, mwenye microphone ili kunisaidia kuokoa wakati. Kama kuna mtu ana microphone karibu anaweza akanisomea. Ufunuo mstari wa 3 na 17. Ufunuo mstari wa 3 na 17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, Nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Na kushauri ukanunue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu yako ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho yako ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Nikasema, mama, haya ni mambo mazito kwangu. Vipi? Akaniambia, mwanangu, sikiliza. Sikiliza. Akaniambia, wewe umebahatika kidogo, umekwenda shule. Nataka nikuonyeshe jinsi mambo yalivyo hapa duniani, hata tuache mambo ya kiroho. Unajua Mungu alivyomuumba binadamu hapa duniani, tumeishi kwa miaka mingi sana. Sitakwenda kwenye maeneo hayo, lakini tumepitia hatua kwa nini? Hatua kwa hatua, sio? Binadamu wa kwanza walikuwa wanawinda winda, watu walikuwa wanawinda, wanafukuzana na wanyama huko nini? Huko porini, sio? Baadaye binadamu akagundua kitu fulani. Binadamu akaja akagundua moto, sio? Akagundua nini? Ugunduzi wa moto, unajua ulibadilisha maisha ya binadamu, sio? Alipogundua moto, wengine wakaanza kuabudu moto. Alipogundua moto, akaanza kupika chakula, sio? Akaanza kuchoma nyama. Alipogundua moto, akaanza usiku anachoma, anapata joto, anafukuza wanyama. Unaona? Kwa ugunduzi wa moto ukabadilisha maisha ya binadamu, unaelewa? Alipogundua nini? Moto. Ikabadilisha maisha yake. Yule mama akaniambia, mwanangu, sikiliza. Sikiliza. Wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekuita. Lakini unajua wewe ni mkuu zaidi ya malaika. Malaika ni watumishi wako. Na unapowahitaji Mungu anakupatia uende nao mahali popote wakusaidie kazi. Lakini je, mkuu anakuwa na sifa ndogo kuliko watumishi wake? Kasema hapana. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 1 na mstari wa 7, yeye aliyewaumba malaika zake pepo na watumishi wake kama miale ya moto. Yeye aliyeumba malaika zake pepo na watumishi wake miale ya nini? Miale ya moto. Watumishi wa Mungu ni nani? Watumishi wa Mungu ni wewe. Watumishi wa Mungu ni mimi. Kila mtu katika nafasi yake ya utumishi wake. Japo katika utumishi wetu tumezidiana zidiana kwa kiwango na kiwango. Je, wewe uliye mtumishi wa Mungu ni nini? Ni mwale wa moto au umepoa? Nisingetii hiyo sauti, leo hii nisingekuwa hai. Mwaka 2004, 2003 Mungu akanituma kwenda India kwenye mission. Nikaenda nikaanzia chini kabisa kule kusini mwa India, Bhimavaram nani Trivandrum, chini kabisa kule kusini. Ilikuwa mwezi wa 5 na ilikuwa kuna joto kali. Temperature ilikuwa almost 50 centigrade. Nikiwa kwenye huduma kule, alitokea shetani live. Akaniambia hivi, utarudishwa Uingereza ulipotoka ukiwa ndani.
Nikamwambia shetani, mimi siwezi kurudi Uingereza ndani ya jeneza. Huna mamlaka ya kunifanya chochote kile. Akasema utaona. Nikasema mimi sio kipofu hata sasa. Kwa sababu kuna mwingine alikuwa ameenda kuhubiri mji jirani nilipokuwa na mimi. Tumetoka naye, wakawa wamemwandalia mkutano wa hadhara nje kwenye majira ya saa 10, amesimama. Aliposimama tu na speaker anasema Bwana asifiwe, akaruka akatoka kwenye nini? Kwenye madhabahu. Akaruka. Akakimbia akaenda akaingia nyumba ya jirani.